Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata almuslimin ajma'in, amin. Amma ba'd, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Taifa BAKWATA ambaye pia ni mgeni rasmi katika uzinduzi wa andiko la mradi wa afya, Mheshimiwa Sheikh Hamisi Mataka, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, Sheikh wa mkoa na kadhi wa mkoa wetu wa Shinyanga Al-Habib, natanguliza Al-Habib kwa maana ya mpenzi, sio jina, Sheikh Ismail Habib Makusanya, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya mkoa Daktari Rashid Mfaume, Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya ya Shinyanga Sheikh Saud bin Kategile, mwenyekiti wa taifa wa JUKUSUTA, kaimu shekhe wa mkoa wa Mwanza, mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa Sheikh Hassan Kabeke, mwenyekiti wa amani ya kamati ya viongozi wa dini Sheikh Balusa Hamisi, mashehe wa kata, maimamu wa misikiti na Waislamu wote kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya mambo ya itifaki ndio tunajifunza. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa kazi mbili. Kwanza ni kutoa shukurani, lakini kazi ya pili ni dua ya mwisho ya kufunga shughuli yetu hii. Tulipokuwa kwenye mafunzo ya usalama barabarani, mkufunzi wetu alituambia unapofanya jambo lolote la maendeleo unapunguza muda wa kulala. Jambo lolote lile la maendeleo. Ukinunua baskeli usiku akipita paka unajua wameifuata. Kwa hiyo utalazimika unyate taratibu, ushaacha kulala ukaangalie ni kuwezi au ni nini, na kumbe paka, lakini hutorudi mpaka ujiridhishe ni baskeli. Kwa nasema mke au mume pia ni sehemu ya maendeleo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unakonda kabla ya ndoa mpaka uizoee hali ile ya ndoa ndio utanenepa baadaye. Maana yangu ni kwamba mradi wetu huu ni swala la maendeleo, na ndio maana mimi ni mjumbe wa kamati inaitwa Kamati ya Maendeleo ya Waislamu. Kwa vyovyote vile ni lazima wajumbe wenzangu wanajua kwamba muda wetu wa kulala, muda wetu wa kupumzika tayari tumekwisha uingiza kuhakikisha kwamba Waislamu wa Shinyanga wanapata kituo cha afya. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni wetu rasmi, shukrani zangu za kwanza kwa niaba ya kamati ya maendeleo kwa Samahat Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir, kwanza kwa kauli mbiu yake, na wewe umetueleza jitambue, badilika, acha mazoea. Kanuni ya msingi ndani ya Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha hali, mazingira ya watu mpaka kwanza wao wenyewe wabadilike. Changes yoyote, mabadiliko yoyote yanaanza na wewe, kwa sababu anta tara nafsaka, kila unachokiona mbele yako ni wewe. Utakapobadilisha mtazamo wako ndivyo utakavyoona na mambo yamebadilika. Nahnu la nara al-ashya kama hiya, hatuvioni vitu kama vilivyo, bali kama nahnu, kama tulivyo sisi. Ukiwa mwizi, akiiba mwizi, utasema dah, jamaa jasiri. Hutuelezi ujasiri wake, ila unatueleza kwamba wewe ni mwizi mfano wake. Mimi ni shekhe na kusema ni ofisi, nitajikuta natoa mawaidha. Kifupi, shekhe wangu nakushukuru, mwenyekiti wetu wa halmashauri kuu Kama nilivyosema, ni jambo la maendeleo. Umejinyima muda wako wa kupumzika. Safari yako ilikuwa saa 8 umeondoka nyumbani kwenda airport, saa 1:30 umefika Mwanza, safari na mambo mengine. Shughuli ya jana ya Maulidi, leo asubuhi tumeamkia hapa. Kwa vyovyote vile utakuwa umeathiri ratiba zako na hata hali yako ya kawaida ya kulala na mapumziko mengine. Tunakushukuru sana kwa niaba ya kamati ya Waislamu wa Shinyanga kwa kujitolea kwako, muda wako na hali na mali. Lakini kubwa kuliko yote ni maneno uliyoyazungumza hapa. Imekuwa ni chachu au ndimu kwetu kamati, lakini pia na kwa Waislamu. Umetufungua bongo, umeturahisishia kazi. Shukurani zangu ziende kwa shekhe wetu wa mkoa, Sheikh Ismail Habibu Makusanya. Unajua mpaka tunafika hapa ni kwa ushirikiano wake mkubwa sana, mkubwa mkubwa, kwamba chochote tutakachokifanya kama kamati ya maendeleo ametuhakikishia yuko nyuma yetu kwa gharama yoyote, kwa muda. Wakati mwingine tunamtuma shekhe, tunamtuma usafiri uliokufuata Mwanza, shekhe mwenyewe ndio aliyenyanyuka kwenda kumuomba yule bwana, nataka ufuate mgeni wetu. Kwa hiyo maanake chochote tutakachofanikiwa tuna imani kwamba ameshatuahidi sapoti yake kwa hali na mali. Sambamba na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mkoa Alhaji Ibrahim, ni baba yangu, ni mzee wangu. Niwashukuru Waislamu, tunashuka huku baada ya uzinduzi huu, tufanye kazi hizi kwa ajili ya Waislamu. Uongozi ni kuacha alama. Uongozi, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin fi imamin mubin. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye anayewahuisha waliokufa na kuwafisha walio hai, lakini anaandika yale ambayo walikwisha yafanya na yale ambayo ni athari ya kile. Ibn Batuta na msemo wake, tukifa msitutafute katika makaburi yaliyonakshiwa, kwamba kaburi hili la shekhe fulani, hili la kiongozi fulani, kutokana na uzuri wake. Hapana, tutafuteni kwenye vifua vya watu kutokana na athari ya kile tulichokifanya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe, mimi pamoja na Waislamu wote wa Shinyanga na Tanzania kwa ujumla, tuache alama kwa ajili ya vizazi vyetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa ni dua. Hii ilikuwa kazi ya pili. Salamu nimehitimisha kazi ya kwanza. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma yammin kitabana wa yassir hisabana wa thabbit ala sirati aqdamana waghfir dhunubana warham li abaina waghfir li ummahatina وبيض وجوهنا واستر عوراتنا واقض ديوننا. اللهم يا سامع الصوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، نسألك أن تجعلنا من أهل الجنة الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا منا ولا من أمة محمد شقيا ولا محروما. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Msinyanyuke Waislamu taratibu. Wanaanza kutoka viongozi, wakishatoka ndio tunatoka na sisi. Msinyanyuke, watoke viongozi ndio tunatoka na sisi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar.
Kwenda pitia. Pitia tabu.
Yeah.
Shakuelewa njama zako ili upate picha.
Hapo itabidi tuvuke msingi kidogo samahani, lakini
Umetembea kwa miguu? Karibuni, karibuni.